Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV na taarifa kutokea makao makuu ya nchi Dodoma. Januari 25 mwaka 2023, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Gerald Kusaya amesema watu 12,800 wenye uraibu wa dawa za kulevya wamejisalimisha mikononi mwa serikali ili waweze kupatiwa matibabu na kuachana na matumizi ya dawa za kulevya.
Mimi ndiye Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini. Kuanzia Disemba 2021 mpaka Disemba 2022, je, hali ya mapambano, hali ya dawa za kulevya hapa nchini na vinginevyo, tusemeje? Kwamba kwa ujumla wake ni kwamba biashara na matumizi ya dawa za kulevya hapa nchini kwa sasa yamepungua sana. Yamepungua sana katika maana gani? Ni kwa maana kwamba Watanzania wengi waliokuwa sasa wanajihusisha katika matumizi ya dawa za kulevya, wengi wao sasa wameamua kuachana na ile biashara, na yale matumizi, na wengine sasa wamekuja kujisalimisha mbele ya serikali. Na hasa sasa nikiwaongelea hasa waliokuwa wanatumia dawa aina hilo. Na mpaka sasa tunao watu ambao wamejisalimisha kwa serikali, kwa maana kwamba wao wanaachana na matumizi ya heroin, wanataka sasa serikali iwape matibabu, na sisi serikali tunaendelea kuwapa matibabu ya kila siku. Kwa takwimu ya leo asubuhi, watu hao wapo 12,800. Na unaweza ukaangalia hiyo takwimu. Maana yake ni nini? Kwamba sasa watu ambao wameamua kuachana na dawa za kulevya na kujisalimisha kwa serikali ili waweze kutibiwa wapo 12,800. Hiyo ni takwimu kubwa sana ukilinganisha na miaka mingine mitano pengine iliyopita. Kwa hiyo hiyo inaleta ishara gani? Kwa maana kwamba sasa hawa watu wameachana nao, wanakuja kwa serikali, na sisi serikali tunapatia dawa aina ya methadone ambao wanaipata hii katika vituo 15 kwa maana ya kliniki zetu tulizonazo nchini, na hii dawa wanapata kila siku, na siku ya siku yule anayepata dawa kwa ushauri wa daktari anafika sehemu anaachana na hiyo methadone, baadaye anaingia uraiani na anakuwa ni raia mwema. Kwa hiyo la msingi ni hilo kwamba matumizi yanapungua na sisi mapambano ndio yanaongezeka. Mapambano yanaongezeka katika maana gani? Zile mbinu walizokuwa wanatumia wale wahalifu, kwa maana watumiaji na wale wafanyabiashara wa dawa za kulevya, tumeendelea kuzingamua, na sasa tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba sisi serikali tunakuwa mbele yao katika haya mapambano. Na ukitizama kwa ujumla wake, kwa maana kwamba katika kipindi hicho cha mwaka mmoja, Disemba 2021 mpaka Disemba 2022, Mamlaka ya Kudhibiti Dawa za Kulevya nchini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeweza kukamata jumla ya kilo 11,990 za dawa za kulevya za aina mbalimbali, na katika hizo dawa ambayo ilikuwa inaongoza kwa kiwango kikubwa ni bangi. Bangi tumeweza kukamata kilo karibu 6,900, na dawa nyingine inayofuatia ya pili ni mirungi. Mirungi tumekamata karibu kilo 4,300. Nyingine dawa inayofuatia ni heroin, na hizi nyingine methamphetamine na cocaine ni yenyewe inakuwa ni kiasi kidogo sana. Lakini zaidi pia yapo matumizi ya dawa za binadamu zenye asili ya kulevya. Dawa za binadamu zenye asili za kulevya na zenyewe zimekuwa zikitumika vibaya, watu nao wanazitumia kama dawa za kulevya. Lakini mapambano yanaendelea, sababu hayaishii hapo. Lakini pia tunakuwa tunapambana katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunapambana na wale watu ambao wanaingiza kemikali bashirifu kwa matumizi ambayo hayaruhusiwi. Katika kipindi kilichopita tumeweza kudhibiti na kuzuia uingiaji wa takribani ilikuwa kilo 120,000 hivi za dawa za kemikali bashirifu kwa maana ya kilo 120,000. Lakini zaidi tuliweza kuzuia pia lita 85 za kemikali bashirifu. Hizo tunadhibiti kwa sababu zikiingia nchini bila kudhibitiwa, inafika siku ya siku watu wanaweza kutumia kemikali bashirifu wakatengeneza dawa za kulevya huko majumbani na mitaani. Kwa hiyo ni moja ya jukumu letu katika swala zima, lakini sio hivyo tu, lazima muelewe wazi ya kwamba sisi mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa nchi za Afrika sisi tumefanya vizuri zaidi kuliko nchi zingine zozote, na hili lipo linadhihirisha wazi kwa sababu wenzetu wa Umoja wa Mataifa wanaoshughulikia masuala ya maana ya dawa za kulevya na makosa mengine ya uhalifu wameipatia Tanzania sisi ni nchi kiongozi ambao sisi sasa tumepewa jukumu lingine na Umoja wa Mataifa La kwenda kuwafundisha wenzetu ni kwa namna gani sisi tunajitahidi katika swala zima la kudhibiti kemikali bashirifu na dawa nyingine zozote za kulevya. Lakini pia tumefanya vizuri zaidi katika swala zima la kuwapatia matibabu wagonjwa wetu kwa maana ya warahibu. Sisi tunavyo vituo 15 kwa maana ya multi clinic. Katika Afrika sisi Tanzania ndio tunaongoza kwa kuwa na kliniki nyingi. Kwa hiyo tumefanya vizuri katika hili, na mimi naamini kwamba kupitia kwenu ninyi waandishi wa habari ni nafasi nzuri ya kuendelea kuwaambia Watanzania bila kuchoka kwamba dawa za kulevya ni vitu vibaya, waachane na dawa za kulevya, ili sasa hao wanaotumia dawa za kulevya wajisalimishe kwetu sisi serikali. Tunazo njia mbalimbali za kuweza kuangalia namna gani tutawatibu na hatimaye waweze kurudi uraiani, waweze kuendelea na maisha, wahesabu kwamba hayo makosa waliyofanya ni ajali kama ajali zingine. Sasa warudi uraiani, wawe vijana na raia wema, waweze kushirikiana na jamii kwa ujumla. Dawa tiba za binadamu ambazo zinapendwa kutumika mitaani zaidi, kwa sababu hizi ni dawa za binadamu ambazo zimeruhusiwa kupatikana kwenye kwenye maduka yetu ya dawa za binadamu, sawa. Sasa watu wengine wanazitumia vibaya, kwa maana kwamba wanaenda kule madukani wanazinunua, lakini wanaenda kuzitumia kama dawa za kulevya. Sasa mojawapo ni ketamine. Ketamine ni moja ya dawa ambayo hii ni dawa ya dawa tiba yenye asili ya kilevi, lakini inatumika vibaya na watu ambao si raia wazuri. Lakini dawa nyingine ni dawa ambayo inaitwa Valium. Hili ni jina ambalo ni common la siku nyingi, ambalo sasa na hii Valium inatumika vibaya kwa watu ambao wanakuwa wanapenda kuitumia hii kama dawa ya kulevya, kwa sababu yenyewe ilivyo na yenyewe ina asili ya kulevya, lakini ukiitumia vibaya inaweza ikatumika kama dawa za kulevya. Lakini tunayo dawa nyingine inaitwa Tramadol. Tramadol hii ni dawa ya binadamu yenye inayoweza ikatumika, ikitumika vibaya na yenyewe Tramadol inatumika kama dawa za kulevya. Kwa hiyo na aina ya mwisho ni ephedrine. Ephedrine ni aina nyingine ya dawa ambayo na yenyewe ikitumika vibaya inaweza ikatumika kama dawa za kulevya. Lakini na jumla ni hayo, kwa maana dawa ziko nyingi, lakini tunaangalia zile ambazo zinapendwa kutumika zaidi na wale watu. Na zaidi hii wanaitumia kwa sababu wakati mwingine mtu sasa anakuwa amekosa kile anachokihitaji, kwa maana udhibiti umeongezeka, sasa anatafuta namna gani ya kitu mbadala ili aweze kukidhi yale mahitaji yake. Lakini na yenyewe ni hatari zaidi, kwa sababu hizi dawa ikitokea bahati mbaya ukawa umekunywa nyingi au umetumia nyingi kinyume na dozi inayoruhusiwa na daktari, basi mtu anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo yapo matukio ya watu ambao wametumia hizi dawa na hatimaye kwa bahati mbaya wameweza kupoteza maisha. Kwa nafasi nzuri kwa sisi tunawatangaza waandishi wa habari, waambieni jamii ya kwamba waachane na matumizi ya dawa tiba za binadamu zenye asili ya kulevya, wasizitumie kama dawa za kulevya, kwa sababu zina madhara ambayo pindi ya siku ya siku inaweza ikasababisha wao wakapoteza maisha. Nasi katika shughuli hizi za wiki nzima za kuwaelimisha wananchi kuhusiana na masuala ya sheria, sisi mamlaka nasi ni wadau wa moja kwa moja, ndio maana tumeweza kushiriki katika shughuli hii. Kikubwa ni kwamba tunasema sisi ni wadau kwa maana kwamba sisi ni taasisi ya umma ambayo ipo kisheria na tunafanya kazi zetu. Sisi tumesajiliwa kwa sheria namba 5 ya mwaka 2015. Sasa kuja katika haya naita maonesho, lengo tunataka tuwaelimishe Watanzania kwanza kuhusiana na sheria ambayo imeunda mamlaka yenu ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya. Ni vizuri pia wananchi wakapata fursa ya kuweza kuifahamu sheria. Sheria inasemaje kuhusiana na makosa mbalimbali yanayohusiana na matumizi pia na biashara za dawa za kulevya. Lakini pia inaeleza ni kwamba ni adhabu gani mtu pia anaweza akapata akikutwa na kiasi gani au akikutwa na aina gani ya dawa za kulevya. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona ni sehemu nzuri wananchi waweze kufahamu, kwa sababu haya ni mambo ambayo yako wazi, sio mambo ya kujificha. Ni vizuri wananchi wakafahamu sheria inayounda mamlaka yao. Lakini pia sisi pia tunapata nafasi katika kipindi hiki sasa kuwapa elimu wananchi, kuweza kuwafundisha ili kusudi kuweza kuwaelimisha. Kikubwa tunataka sasa tunapotumia fursa hii wananchi waweze kufahamu madhara mbalimbali yanayotokana na dawa za kulevya, na sio madhara tu, lakini pia Je, nani anaweza akapata nini pale atakapokutwa anajihusisha na biashara hii? Kwa hiyo tunaangalia katika nyanja zote, na sisi tunaamini wazi kwamba ili kila Mtanzania aweze kufahamu madhara yanayotokana na dawa za kulevya, kitu kikubwa ni kumwelimisha. Tunamwelimisha kwa njia gani? Hii hapa tunaoifanya leo ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania sasa atakayekuwa amefika kwenye viwanja hivi aweze sasa kufahamu dawa za kulevya kwanza. Kama mnavyoona dawa za kulevya za aina mbalimbali, wengine mmeona pata fursa, wengine kuweza kufahamu aina mbalimbali za dawa za kulevya kwa jinsi ambavyo vinafanana. Kwa sababu wakati mwingine huko mitaani unakuta mwanadamu anatembea, lakini anaweza kukutana na kitu bila kutambua kwamba hiki ni kitu gani. Sasa tunaona nafasi nzuri pia kuweza kuwaelimisha Watanzania kwamba wakati mwingine ukikutana na kitu cha namna hii, hata kama pengine hujachukua vile vipimo vingi na kuweza kujua vipimo vya maabara, lakini unaweza ukadhani kitu hiki kingine. Sababu kuna watu wengine tangu wamezaliwa anasikia tu kuna kokaini, kuna heroini, kuna methamphetamine, alafu mwingine anasema kuna bangi, mwingine hata hajawahi kuziona, mwingine anasikia kuna biskuti za bangi. Je, zinafananaje? Ni wakati mzuri sasa kwa Watanzania wote na wasio Watanzania ambao tuko ndani ya hivi viwanja, mfike katika hili banda la mamlaka yenu ya kudhibiti dawa za kulevya muweze kufahamu. Na sisi tunaamini katika mapambano ya dawa za kulevya tunataka kila Mtanzania apate elimu, na ndio maana tunajihusisha katika hili. Tunakuwa tunaamini kwa maana kwamba kila Mtanzania atakapokuwa ameelewa habari za dawa za kulevya, ndipo sasa tutafika kila Mtanzania atachukia dawa za kulevya. Na tutakapokuwa tumechukia dawa za kulevya, ndipo tutakapokuwa kila mmoja wetu ameshiriki katika mapambano haya ya dawa za kulevya. Na hapo ndipo tutafika sehemu ambapo tutakuwa na Tanzania huru isiyotumia dawa za kulevya. Hili lote linawezekana kwa sababu kwamba madhara ya dawa za kulevya ni makubwa na zaidi, kwa maana kwamba yanatuharibia jamii yetu, na mwisho wa mwisho hatuwezi kuwa na nguvu kazi endapo kama vijana na watu wazima wataendelea kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo nafasi yetu nzuri ya kuwaeleza Watanzania kwamba tujiepushe na matumizi na biashara za dawa za kulevya kwa sababu madhara yake ni makubwa. Lakini sio hivyo tu, adhabu zinazotokana na mtumiaji au mtu yeyote ambaye atakumbwa na dawa za kulevya ni kubwa zaidi, ambazo pengine zinaweza zikamharibia mtu mpangilio wake mzima kabisa wa maisha.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.